Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 16 ya mwezi wa 7, kipindi chetu cha utupe siku kwa siku riziki yetu. Hiyo ni version ya Luka sura 11, utupe siku kwa siku riziki yetu, na mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba wa Word Eternal Ministries. Tunaendelea na kanuni yetu kubwa ambayo tunaipanua zaidi, ambayo tulijifunza kule nyuma kwenye yale maeneo 8 fedha inajificha kama jambo la sita, tukasema wakati na fursa. Sasa tunalipanua kuwa majira na nyakati na tunalizungumza kwa upana wake. Tumeshaongea mambo mengi kuanzia tarehe 11 tunaongea hii kanuni. Kwa hivyo ukiona leo ni tarehe 16 ujue kuna vipindi labda vitano nyuma, na kushauri ufuatilie hivyo vipindi ili kupata picha kubwa ya kile ambacho tunakiongea. Ili kupata picha kubwa ya kile ambacho tunakiongea. Na mambo mengi sana ambayo tumeongea hatuwezi kuyarudia, lakini tunaongozwa na Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, wa 10 na wa 11, Mhubiri 3:10 na 11. Na unajua Biblia inasema, nimeona tabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua, angalia kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kwa nilikueleza kwa siku kadhaa hizi ambazo tumekuwa tukiongea, Mungu ana matendo mema ambayo amekusudia ya kufanikishe, na anasema kila jambo jema amelifanya zuri kwa wakati wake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Hii ndio ambayo mstari wa 10 Mhubiri sura 3 anaita tabu Mungu amewapa wanadamu na jinsi ambavyo wanadamu hawawezi kuivumbua. Kwa hiyo ni kitu cha kuvumbua, cha kiuvumbuzi. To discern, unahitaji kudiscern, kuvumbua, kupambanua ujue. Na tatizo lenyewe ni nini analolisema? Wakati, kujua wakati, kwa sababu kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, ameweka milele ndani yake tangu mwanzo hata mwisho. Nikakwambia ukiendelea kusoma unaona Efeso sura ya 2 mstari wa 10, Mungu amefanya matendo mema ili tuweze kuenenda nayo. Kwa hiyo matendo yalitengenezwa kabla hujazaliwa, kabla hujakuwepo. Zaburi ya 139, siku pia zimetengenezwa kabla hujakuwepo, zikapewa amri ya kukufanikisha. Na Biblia inasema sasa mwanadamu umeletwa duniani ili uenende nayo. Ni safari inaendelea. Siku zinapiga safari yake, matendo mema yanaendelea kuachiliwa ndani ya siku. Wewe umezaliwa, unakuta siku zinaendelea, matendo mema yanaachiliwa kabla haujakuweko. Ndio maana Yeremia sura ya kwanza nafikiri mstari wa 10, 11, Yeremia anaambiwa nalikujua kingali tumboni kwa mama yako, kabla hujazaliwa nalikujua, ukiwa tumboni nalikuita. Umeona? Kwa hiyo yalishatengenezwa kabla hujakuweko. Utakayofanya, jinsi utakavyofanikiwa, biashara gani ufanye, kazi gani ufanye, huduma gani ufanye, hivyo vyote Mungu alishavitengeneza kabla haujazaliwa, akavipatanisha na siku. Zaburi ya 139, akaviamuru, akaviordain ili vikufanikishe. Wewe unapozaliwa hiyo safari inaendelea. Efeso 2:10, sasa unahitaji ku catch up, unahitaji kupatana na hiyo safari ili tuenende nayo. Unahitaji matching yako iwe sawa na siku na matendo ambayo Mungu anayaachilia ndani yake. Hicho ndicho kitakachokufanya wewe tofauti na ufanikiwe kiuchumi zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo unahitaji kumwomba Mungu sana akufanikishe kiuchumi. Leo nataka niachie jambo jingine kwako. Nataka niachie jambo jingine kwako kubwa zaidi ya lile ambalo tumeongea jana na juzi. Jana na juzi nilikuwa nakwambia ili uweze kupatana na huo muda unahitaji kujua kwamba kuna tofauti ya majira na nyakati. Majira, Chronos au kalenda, na wakati maalum wa kufanikiwa kwako, Kairos, specific moment in time. Unajuaje jambo kubwa ambalo nitakushauri muombe Mungu akufunulie? Unahitaji kumwomba Mungu akufunulie, hilo ni muhimu sana ujue. Na huo wakati ambao umekusudiwa au hiyo intersection, uko kupatana kwa wakati ambako unatakiwa ukuone, Biblia imekuita utimilifu wa wakati. Kwa hiyo hapa kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu nataka nikuzungumzishe utimilifu wa wakati. Biblia imezungumza kwa namna nyingi sana ya kwamba uko wakati, lakini uko wakati mtimilifu.
Kwa hiyo nataka nikuongezee jambo jingine, japokuwa nilikwambia kwa upana una majira, ndani ya majira kuna nyakati. Jana nikupa mfano wa kufanya mtihani. Ndani ya nyakati hizo ulizopangiwa kuna wakati mtimilifu. Kwa hiyo pia unahitaji kujua ya kwamba unahitaji kufanya vitu vyako kwa wakati mtimilifu, wakati uliokomaa. Kuna wakati ambao umekomaa wa kupewa vitu vyako au wa kuachiliwa hizo baraka ambazo Mungu amekusudia kukuachia. Unahitaji kujua huo. Nilikupa jana mfano wa mtihani kwamba haitoshi tu kujua yani majira ya mtihani mwezi wa 6, mwezi wa 11. Narrow it down kujua timetable, ratiba ya mtihani itakuwa lini, tarehe 5 mpaka tarehe 12. Hiyo itasukuma kitu fulani ndani yako cha kukufanya ujiandae zaidi ya ambavyo ulikuwa unajiandaa ukijua tu ni majira ya mtihani ya mwezi wa 5. Wengine ratiba kama haijatoka hata pressure ya mtihani hawana. Ratiba ikitoka unaona kila mtu anaanza kuwa na pressure ya mtihani. Haitoshi tu kujua ratiba, narrow it down kwa siku maalum. Kuna siku fulani ni ya mtihani. Mtu akijua mtihani huu ni siku fulani, mtihani huu siku fulani, hata ratiba yake ya kusoma masomo yote inabadilika. Anaanza kusoma kwa ile siku ambayo amepangiwa ya somo lake la mtihani. Haitoshi tu kujua siku, inafaa ujue muda. Muda saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi, saa 7 mchana au saa 8 mchana. Ni muhimu kujua muda gani mtihani wako umepangwa. Angalia, ukijua majira, ukajua ratiba, ukajua siku, ukamisi muda wa mtihani, umepishana na mtihani. Na wasimamizi wameweka taratibu zao, labda nusu saa ukichelewa, robo saa huruhusiwi kuingia kwenye mtihani. Haijalishi umejiandaa vipi. Kwa kufanikiwa kwako kuko tu kwenye kujua mwezi wa mtihani, majira. Hakuko tu kwenye kujua ratiba ya mtihani. Hakuko tu kwenye kujua siku. Hakuko tu kwenye kujua time. Ni muhimu sana ukajua specific time, saa 2 mpaka saa 5. Kuko kwenye kujua specific time. Hii specific time Biblia imeita wakati mkamilifu. Kwa hiyo unahitaji kujua wakati mkamilifu. Na watu wa Mungu, Mungu anaongea, Mungu anasema. Kadri tunavyoendelea kuongea nitaendelea kuonyesha. Unahitaji kujua utimilifu wa wakati huo, ndio ambao Mungu anaachia baraka zake. Fullness of time. Muda uliokomaa, maturity of time, muda uliokomaa, Mungu anaachia baraka zake. Ni muhimu sana ujue huo, itakusaidia. Mhubiri sura ya 3 ile mstari wa 11 anavyozungumza, anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, in fullness of time, maturity of time. Na anasema ameweka milele ndani ya mioyo, jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu tangu mwanzo hata mwisho. Unaona kuna muda kama vile upo wote, mwanzo hata mwisho, milele. Ndani yake kuna fullness, kuna wakati ambao mhubiri anasema unahitaji kuuvumbua, unahitaji kuuvumbua. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, hata ujio wa Yesu. Biblia inasema hakuja tu duniani, kulikuwa kuna kalenda inayoongoza. Na Wagalatia anasema ule muda wa kalenda ulipofika ukawa mtimilifu, sasa Mungu ilimlazimu kufanyika mwili. Hakukuwa na kitu cha kumzuia Mungu kufanyika mwili kwa sababu time ilikuwa imefika. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema namna hii: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa kwa mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa chini ya sheria. Na hili ni jambo kubwa sana. Ile utimilifu wa wakati, Biblia ya Kiingereza imesema fullness of time. Fullness of time. Kwa hiyo kuna muda unajaa, muda unakuwa umekamilika. Huo ndio umefunga mafanikio yako. Kwa haitoshi tu kujua majira, haitoshi tu kujua nyakati, ina maana sana kujua fullness of time. Wakati mtimilifu, wakati uliokomaa, wakati uliotimia, Mungu alimtuma mwanaye. Hiyo ndio tunaita kairos, a specific point on time ambayo ni matured time, sasa inaweza kuzaa. Kumbuka Mhubiri 3:10-11, nimeona utungu, nimeona taabu ambayo Mungu amempa mwanadamu, utungu wa uzazi nilikwambia, ili ataabike afanye mazoezi ndani yake aweze kuzaa. Kuzaa nini? Kuzaa kujua wakati sahihi, maana kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Wakati Hicho ndio tunahitaji kuvumbua, na kwa sababu ni uzazi, lazima kikomae, lazima kiwe kimetimiza muda. Mtoto hawezi kuzaliwa kama miezi 9 haijafika. Akizaliwa tunamuita ni kichanga, maana amezaliwa kabla ya miezi 9, sijui wanamuita hajakomaa. Kwa hiyo anatakiwa njiti, wanamuita hajakomaa, anatakiwa atimize miezi 9. Madaktari wanaogopa kumzalisha mtu hata kama amebakiza wiki 2, wanasema ni kubwa mno zile wiki 2 za mwisho, kwa lazima ajiridhishe, ni bora apitishe kuliko kupunguza. Nini ninachotaka uone? Fullness of time ni muhimu, utimilifu wa wakati, the kairos ni utimilifu wa wakati, na kila jambo Mungu amelipa utimilifu wa wakati wa kuliachia. Unahitaji kujua hilo, usipishane nalo. Mungu katika jina la Yesu akupe hiyo akili, akupe mafunuo, akupe ufahamu wa kujua utimilifu wa wakati ili uweze kuenenda nao na uweze kupata baraka zako. Nakuombea sana mwaka huu, mwaka wa mafanikio, tunavyoenda nusu ya pili ya mwaka, usitembee kimazoea. Ndio maana Mungu amenipa msisitizo niseme na wewe, hakikisha unaenda na wakati ambao Mungu amekupandia. Omba Mungu akupe kwenda na kalenda aliyokupangia na utende matendo ambayo ameyapanga yatimie kwenye nusu ya pili ya mwaka, ili uwe na badiliko thabiti na la ukweli la kiuchumi, na naamini itakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu. Amen.